Kama tunakumbuka siku ya jana palikuwa pana mtanange baina ya timu ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Cranes kutoka kule nchini Uganda, The Cranes, timu ya taifa ya mpira wa miguu kutoka kule nchini Uganda, katika kuwania nafasi ya kufuzu AFCON mwaka 2019, michuano ambayo itakayosukumizwa kule nchini Misri. Lakini kikubwa, licha ya Tanzania kuibuka na ushindi katika mtanange huo, pia palikuwa na mashabiki lukuki waliohudhuria kuipa hamasa timu ya Tanzania Taifa Stars kuhakikisha kwamba inaendelea kusonga mbele. Lakini watu baada ya kumalizika kwa mtanange huo wamekuwa na maoni mbalimbali kuhusiana na mechi, jinsi walivyoiona, furaha yao kuonyesha namna gani walifurahia ule ushindi wa Taifa Stars, na mpaka sasa hivi watu wameendelea kushangilia. Lakini mmoja wa watu ambao walikuwa wamehudhuria pale katika mchezo huo ni kuhusiana na msanii mkubwa wa Bongo Flava Alikiba. Na baada ya kuhudhuria pale alitoka uwanjani akiwa na furaha kabisa kuonyesha amefurahia matokeo ya Tanzania Taifa Stars kupata ushindi, akiwa ni miongoni mwa wasanii walioshiriki katika ile kamati ya uhamasishaji ilikuwa chini ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda. Lakini baada ya kutoka uwanjani, vyombo mbalimbali vya habari vilikuwa vikihoji wasanii, watu mbalimbali walikuwa wamehudhuria pale, na mmoja aliyohojiwa ni kuhusiana na Alikiba. Lakini yeye alipohojiwa na kituo cha online TV cha Dizzim Online cha ambacho ni miongoni mwa channel inayomilikiwa na Wasafi TV, hakuwa tayari kutoa ushirikiano kwa ajili ya kujibu kile ambacho alikuwa akihojiwa. Akaambia kuonyesha kama vile anadharau kutokana na kile ambacho kituo hicho kilikuwa kimoji. Akaonyesha kwamba hataki kuhojiwa na hicho, akaonyesha kama kuna kitu hakufurahia kuhojiwa na kituo kile. Hebu tazama, hii ni moja ya clip ambayo nimekuwekea kuhusiana na hichi ambacho Alikiba amekionyesha. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hichi ambacho yeye amekionyesha kwenye kituo hichi cha TV ya online? Hebu tuambie.
King Kiba, hongera sana. Mmeonyesha kwamba nini?
Tumeshinda.
Labda Kiba tuambie kile ambacho ni furaha kwako. King Kiba, hongera sana. Mmeonyesha kwamba nini?
Tumeshinda.
Labda Kiba tuambie kile ambacho ni furaha kwako.